Ujumbe kwa WAFEMINIA watata au nitajitahidi yao niangalie sehemu ambapo wanapendelea kukaa, niwakusanye pamoja, nikae nao, niwaelimishe, wataeleweka tu.
Kuongeza juhudi kuanzia ngazi ya chini katika harakati za ufeminia ili kila mtu kwenye jamii aweze kuelewa na kushirikiana na wanaharakati mbalimbali wenye professional tofauti tofauti katika kuleta nguvu ya pamoja ili kuendelea kuibua mavuguvugu zaidi ya ufeminia na kuleta suluhu katika mavuguvugu hayo.
Na ujumbe kwamba namna gani tunaweza kupambania ufeminia na kuelimisha jamii juu ya ufeminia na kupambania haki sawa kwa wote, kwa wanawake na watoto wa kiume, kwa wanaume pia.
Wanatakiwa waelewe kwanza, mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii. Mwanamke ni mama, mwanamke pia ni nguzo katika familia. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kinyume, wanakandamiza wanawake kwa namna yoyote ile, mimi leo nawapa ujumbe kwamba waache, kwa sababu huyu ni mama, na tukisema mama ina maana anabeba vitu vingi sana kwenye jamii. Kwa hiyo waangalie ni kwa namna gani wanaweza kumnyanyua mwanamke. Tunajua kwenye jamii mwanamke amewekwa chini sana kwa namna nyingi, kangandamizwa kielimu, kiuchumi, kiafya, kwa namna nyingi sana. Serikali imejaribu kuwanyanyua, lakini mimi kwa wale watata ambao wameshindikana kabisa leo, nawaomba wamtambue mama kama ambavyo sasa hivi tuna rais ambaye ni mwanamke. Tunaona kifeminia tuko mbali. Kwa naona pia waendelee kumnyanyua mwanamke, hawezi kujua atafika mahala gani, wakati gani na siku ipi. Wanawake ni wengi ambao wapo wanahitaji kusoma, wanahitaji kuwezeshwa. Tuwawezeshe kiuchumi, tuwawezeshe kijamii, tuwawezeshe kisiasa, watokee sehemu mbalimbali, waweze kuwa watu fulani kwenye jamii na waweze wakibeba umama. Tunajua mama akiwa mama na akawa na nafasi sehemu, basi mambo yatakwenda vizuri sana.